Akijibu swali katika kikao cha Baraza la Wawakilishi Chukwani nje kidogo ya mji wa Zanzibar, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, Mheshimiwa Mudrik Ramadhan Soraga amesema mafunzo hayo yanatolewa kwa njia ya vitendo na nadharia katika taasisi za elimu na sehemu za kazi, huku akiahidi kuimarishwa kwa vyuo vya mafunzo vya amali vilivyopo nchini.
Endelea kuwajengea vijana uwezo wa kujiamini na kuwajengea uwezo wa kijasiriamali ili waweze kujiajiri na kuajirika. Mbali na wakala, idara ya ajira inatoa mafunzo kwa vijana ya kuwajengea uwezo juu ya namna ya kukabiliana na waajiri wakati wa kufanya usaili wa ajira. Serikali inaendelea kuviimarisha vyuo vya amali ili viweze kutoa taaluma zinazoendana na matakwa ya soko la ajira nchini na duniani kwa ujumla.
Wakati huo huo, serikali imesema imekamilisha rasimu ya mapitio ya sheria ya usimamizi wa rasilimali za mifugo, sheria namba 11 mwaka 1999. Akijibu swali katika kikao cha Baraza la Wawakilishi, Waziri wa Kilimo, Umwagiliaji, Mali Asili na Mifugo, Mheshimiwa Shamata Shaame Khamis amesema rasimu hiyo inakusudia kurekebisha mapungufu ya sheria hiyo ikiwemo kifungu namba 66 ambacho hakikubainisha moja kwa moja adhabu kwa mtu anayewanyanyasa wanyama mpaka pale anapopata madhara au kufariki.
Serikali kupitia Wizara ya Kilimo tayari imekamilisha rasimu ya mapitio ya sheria ya usimamizi wa rasilimali za mifugo nambari 11 mwaka 1999 ambapo imeweka sehemu maalum kwa maana section ya haki za wanyama kwa maana animal welfare. Aidha, Mheshimiwa Spika, serikali itatunga kanuni za haki za wanyama ambayo tunaamini itasaidia kuondosha tatizo hilo kwa kiwango kikubwa hapa nchini.
Nikiripoti Rahma Idrisa wa ZBC.